Kwa mikono, kwa mikono. Kwa MCA wetu, MCA wetu wa Kama, Mheshimiwa VG na standing MP, MCA wetu, director wetu yuko hapa, ward administrator, the team from the Nairobi County. Kwanza kabisa vijana wetu, kwanza kabisa poleni sana kwa moto, na nataka kuchukua hii nafasi kushukuru gavana wetu, Gavana Sakaja, pamoja na MCA wetu hapa Akama na VG na timu ya Jalango Foundation kwa kusimama na wanakijiji. Tulikuwa tukuje hiyo siku ya moto, lakini tukasema mkono tupi haifanyi nini? Hakuna haja ya kukuja kuona hey, umechomekewa alafu utoke, si ndio? Ukikuja lazima ukuje kama umekuja na usaidizi. Na usaidizi ya leo nataka kusema tumepata usaidizi kubwa sana kutoka kwa kaunti ya Nairobi ikiwa imesimamiwa na Governor Sakaja, MCA Akama na MCA VG hapa na timu yote ya county ya disaster. Asanteni sana. Na MCA ukifika kwa county, najua assembly zinaanza leo, ambia Sakaja tumesema asante sana kwa kazi yake. Ya pili, watu walikuwa wamechomekewa hapa, tukaongea kabisa, tukasema tunataka fire station hapa, na umesikia director wetu amesema wanaenda kuweka moja pale Wilson. Tunaenda kusukuma ili hiyo fire station ikue na hizo barabara hapo mtaani, hizo barabara, kama nyumba yako iko kwa barabara na inafanya gari ya zimamoto haifiki, tafadhali anza kuitoa mapema. Unaelewa? Enda tu saidie, kwa sababu itafika pahali hatuwezi zima moto, si ndio? Na tunashukuru Mungu sana. We tulia. Mungu sana ati kulichomeka na tukuwa na madhara. Siku moja itachomeka usiku, watoto wamelala, na kutakuwa na madhara mbaya sana. Sasa nawaomba kabisa, nawaomba tusikue watu wenye unajenga kwa barabara. Leo usaidizi yenye tumeleta hapa,
Na wanajenga usiku kama chairman amelala.
kuna mama kila mtu mwenye nyumba yake ilichomeka atapata mattress yake moja, si ndio? Tumekuja na blankets 190. Kuna watu wenye wako na watoto wataongezwa kamoja juu, si ndio? Kama una mtoto lakini uko na mzee, blanket moja imewatosha, mpatiane itoshe. Imeandikwa hata kwa Biblia, si ndio? Ecclesiastes 10:19. Je, utapata joto haje ukiwa peke yako? Mambo shaba. Tumekuja na unga hapa. Unga iko maize flour 20 bales. Ile ya chapati, kwa sababu ugali pia kuna watu wengine hawapendi sana, wacha wapike chapo. Another 20 bales. Kuna rice pia 20 sacks. Na kuna watu wenye wameathiriwa, wanajijua, na chairman Abdi anawajua na viongozi wanawajua, si ndio? Nataka heshima wakati vitu inapatianwa, watu wenye wameathiriwa wapate kwanza. Kama kutakuwa na kitu imebaki, watu wengine wapewe, lakini watu wa kupata kwanza ni watu wenye wameathiriwa. Wamama wangu wako hapa, si ndio? Na mnajua venye mimi wapanga, si ndio? Usijali, niko hapa na nawapanga pia. Asante. Shughuli ya leo sana sana imefanywa na vijana wa Tegemeo, vijana wa maendeleo, vijana.
Na hiyo ni vijana wetu wa kijiji, si ndio? Nataka mtulie hivyo, si ndio? Bila kelele, bila kuvurutana hapa, tapanga vijana wetu wa kijiji wenye walifanya hii shughuli, si ndio? Na muko na machairman wenu. Na sitaki, sikia, wewe boss, tulia wewe. Nataka vijana msisumbuane na hawa mama wakati wanapata hii chakula yao. Unaelewa? Na tuhakikishe kuwa wako sawa. Austin uko wapi? Uko sawa? Nataka chairman wa maendeleo ni nani? Ah, tulia. Huyu ndio chairman wa sawa? Riadha tuko sawa? Tuko sawa. Maendeleo tuko sawa? Sawa. Na wetu tumewapanga, si ndio? Si ndio? Wamama tulieni. Mshasema. Chairman Abdi na director akiwa hapa na sisi. Hiyo list nataka mufuatilie vizuri, kila mtu aende nyumbani akiwa amefurahia. Unanipata? Unanipata? Hiyo ni sawa? Haya. Vijana wenye wamekaa hapa, rudini nyuma huko. Unawajua, si ndio? Hawajaenda shule mpaka leo, si ndio? Tayari nimewalipia school fees pale Currency. Nimeshawalipia, tulieni. Nimeshawalipia school fees wote Currency wanaingia. Unasikia? Nimewafanyia shopping, mattress zenyu zilikuja, sanduku zilikuja. Leo nawanunulia uniform zao. Na hii kazi yote tumeshirikiana na Mheshimiwa Akama. Tumeshirikiana na Mheshimiwa Akama kuhakikisha kuwa wasichana wetu wameingia, si ndio? Uniform yao ilikuwa ina cost 30,000. Unasikia? Uniform yao ilikuwa 30,000. Akama amenipatia 15, mimi pia nimetoa 15. Sasa tayari mambo yao iko sawa. Kesho wanaingia shule. Sawa. Mama yao ndio huyu hapa. Mama, mnamjua mama? Mnajua mama Jackie? Hiyo mambo yao tumemaliza tukiwa na Mheshimiwa Akama. Si hivyo ni sawa?